Siku ya leo inawezekana utakuwa una mushkeli wa kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea dhidi ya Chama na Luis Miquissone kutokea katika klabu ya Simba. Tumekuwa ni vinara ambao kila siku tunakupa update mbalimbali kuhusu michezo na habari zote ambazo zinaendelea kutokea. Karibu sana, kama bado haujawa mwanafamilia wa Bongo Star Media, nikukaribishe kwa mikono miwili, nasema karibu sana. Kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali na update zote za kimichezo na burudani. Cha msingi ni wewe kutizama chini ya video yako, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe. Sasa hivi karibuni kulikuwa kuna moja kati ya stori kubwa sana ambayo ilikuwa ikiwahusisha viungo wawili kutokea katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Namzungumzia Luis Miquissone pamoja na Chama. Baada ya kuweza kuona kuna baadhi ya wachezaji wengi wameweza kutoka katika timu mbalimbali kwenda katika timu nyingine, maybe kwa kununuliwa, maybe kwa mkopo. Sasa sintofahamu ambayo ilikuwepo ni kwamba Luis Miquissone anaenda kujiunga na klabu gani? Je, Chama anaenda kujiunga na klabu gani? Sasa imeweza kuwa rasmi, Clatous Chota Chama ametambulishwa rasmi katika klabu yake mpya ambayo inaitwa RS Berkane kwa mkataba wa miaka 3. Sasa issue ilibaki kwa nani? Kwa Miquissone, kwamba Miquissone yeye anaenda klabu gani? Hii ndiyo ambayo imekuwa ikiwaumiza watu wengi sana vichwa. Wengi wanasema anaenda Al Ahly, wengine wanasema anaenda Ulaya, wengine wanasema anabakia hapa hapa Afrika. Sasa huu ndio ukweli wenyewe ambao umeweza kutolewa na ye mwenyewe Luis Miquissone kwamba anaenda wapi, lini, klabu gani zinamtaka na itakuwaje. Kuhusu nitakwenda wapi mtajua tu siku sio nyingi. Nimepata ofa kwa klabu za hapa Afrika na Ulaya pia. Siku sio nyingi nitasafiri na wakala wangu kwenda kukamilisha usajili na hapo mtajua naenda wapi. Hayo ni maneno ambayo ameandika Luis Miquissone alipofanya mahojiano huko kwao, ambapo aliandika my destiny is still on table. Soon I'll travel with my manager to analyze the various proposals I received. I have been contacted by some African club but also from European clubs. Huyo alikuwa ni Luis Miquissone ambaye ameweza kuweka bayana na kuwatoa watu katika sintofahamu kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea kwamba watu wengi wakijiuliza kwamba Luis Miquissone anaenda kujiunga na klabu gani? Je, atabaki hapa hapa Afrika ama ataenda huko katika bara la Ulaya? Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyatoa Luis Miquissone alipoweza kufanyiwa mahojiano huko kwao, ambapo chanzo kilikuwa ni Opus, ambacho ndicho ambacho kimeweza kutoa taarifa hii ambayo ina ukamili na ina ukweli ndani yake. Sasa sisi wapenzi wa soka tukae macho, hivi karibuni Luis Miquissone atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watatambulishwa katika klabu yoyote ile barani Afrika. Wewe kama shabiki wa Luis Miquissone, wewe kama unapenda mchezo mzuri wa Konde Boy, niambie unatamani sana Luis Miquissone angeenda kujiunga na klabu gani hapa barani Afrika, hata huko Ulaya unatamani ajiunge na klabu gani? Unahisi labda ataitendea haki kwa uwezo wake wa kutananga boli mguuni bana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari zote kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunaamini katika muda wako. Bye bye.